Taifa Youth Athletics 2024 imedhaminiwa na NMB Bank, Azam TV, Mega FM, Kasen Media, Meru Screen Printer, Kiroyani Bucha, CRDB Bank, Emanyata Lodge, Lino Drinking Water, Adonai Printing na My Dream Baba Shop. Mashindano haya yataanza tarehe 5 mwezi wa pili 2024 na yatamalizika tarehe 3 mwezi wa 3 2024.
Tumejipanga vyema na wanafunzi wetu tunawanoa.
Tuko tayari kwa mita zote na wako on.
Niko katika shule ya Ngarash, lakini unashangaa niko katika uwanja gani? Ni uwanja wa basketball. Wamebarikiwa kupata uwanja wa basketball, so ili muone kabisa wako vizuri katika upande wa michezo. Kumbuka tu huu ni mwendelezo wa kuendelea kufata zile shule ambazo zitashiriki katika mashindano ya Taifa Youth Athletics. Mimi naitwa Zahar Abdalla. Tufuatilie katika upande wa Instagram tunatumia Nyika Times, lakini YouTube tunatumia kama Run Tanzania Initiative. Na hapa tumekuja kujua pia kwamba wao wamejipanga vipi. Lakini je, haya mazingira yao, wana uwanja wa basket, wana uwanja wa mpira, wana uwanja pia wa kujifunza riadha. Je, wataibuka washindi? Mimi na wewe hatujui. Tusubirie siku husika.
Okay, kwa majina mimi naitwa Mwalimu Joyce William Marigiri, ni mwalimu wa shule ya msingi Ngarashi. Na jukumu langu kubwa ni mwalimu pia niko katika kitengo cha mtaaluma. Kwa siku ya leo nimeachiwa shule na mkuu wa shule ambaye ametoka naye kwa ajili ya majukumu ya kikazi. Shule yetu inaitwa Ngarashi Primary School, inapatikana wilaya ya Monduli, tarafa ya Kisongo, kata ya Nkutoto na kijiji cha Ngarashi. Na mashindano haya tumejipanga vyema na wanafunzi wetu tunawanoa, wanajifunza michezo, wanafanya mazoezi ya mara kwa mara, na tunaamini mashindano haya wataenda kuwa wanafunzi bora na shule yetu pia itafanikiwa kuwa ni miongoni mwa shule ambazo zitachaguliwa kwa wanafunzi watakaofanya bora, maana tumejipanga, wanafanya mazoezi na tunajitahidi, tunaamini watafanya vizuri kutokana na uwezo wao walionao. Neno la mwisho la kuwapa wanafunzi kikubwa ni wajitume katika michezo, kwa sababu kwanza kitu tulichokigundua ni kwamba michezo imekuwa na nafasi kubwa kitaifa na hata kimataifa zaidi. Kwanza kabisa kwa ajili hata kuimarisha afya za wanafunzi na hata akili, na pia michezo nafikiri imekuwa pia kama ni ajira. Hata kidunia nafikiri watoto wanaocheza wanafikia ngazi za juu na hatimaye wanakuwa wachezaji bora wa mipira na hatimaye wanafanikiwa katika malengo na fani zao walizozikusudia.
Mimi naitwa Mwalimu David Minja, mwalimu wa michezo shule ya msingi Ngarashi. Kwa kweli shule hii kwenye michezo tuko mbali, tunashiriki kwenye michezo na tuna programu ambazo ni endelevu. Hata kipindi cha likizo tunakuwa na ratiba fulani na watoto. Kwa kweli tumejiandaa kwa sababu sisi hatuhitaji kujiandaa, tuko on muda wote. Kwa hiyo muda wote sisi tuko on, na ndio maana tuna ratiba ambayo ni endelevu. Kwa kweli baada ya kupata taarifa ya hii michezo, watoto wamepokea positively, wamekuwa serious kidogo kufanya kile ambacho wanafanyaga kila wakati. Kwa hiyo wanasubiri kwa hamu sana. Kwa kweli tunashukuru kwa hii michezo ilivyokuja, inawaweka active zaidi na wataonyesha nini ambacho wanacho kila siku.
Kwa majina yangu naitwa Rosi Isaya Melita, nasoma shule ya msingi Ngarashi na miaka 12. Nimejiandaa vizuri na ninaletea shule yangu ushindi. Nilikuwa nacheza vizuri, namsikiliza mwalimu anaposema kitu na nafanya kile ninachojua na mwalimu anachoniambia. Siku hiyo ikifika nitawaletea ushindi.
Kwa majina naitwa Nakaji Memusi Karani, nasoma darasa la 6 na miaka 11. Nimejiandaa vizuri na nina uhakika kwamba naenda kushinda. Nilikuwa tunafanya mazoezi, tunakimbia, tunapiga push up, tunasikiliza mambo tunayoambiwa na coach. Nitaletea ushindi katika shule yetu ya Ngarashi.